Nawapatia message na nataka kuambia sisi tuko nyuma yako na tuko nyuma Mheshimiwa Rais na hatutakuangusha. Wewe enda tukijua hapa Kajiado ni nyumbani na tutashikana nawe mkono. Karibu, Mungu akubariki.
Thank you. Thank you, asante sana. Najua mimi ni mfupi kiasi. We, ndugu, inua kidogo tu. Thank you very much. Hata iko sawa. Thank you. Thank you very much. Mimi naomba tupigie Mungu makofi mazuri. Asante sana. Naomba pia kwa kutambua bishops wetu wenye wamepanga mkutano huu wa maombi tuwapigie makofi sana. Asante sana. Naomba pia kwa sababu ya heshima kubwa ya naibu wa rais kufika hapa kuwa pamoja na sisi tumpigie makofi mazuri. Asante sana. Na pia kwa kumtambua gavana wetu mwenye tunampenda, Gavana Ole Lenku, tumpigie makofi mazuri. Asante sana. Thank you very much, Your Excellency, the Deputy President of the Republic of Kenya, Your Excellency, our Governor, Your Excellency, our Deputy Governor, Senator wetu, Senator Seki, Mheshimiwa Parashina, Mheshimiwa Ngogoyo, all our bishops, all our pastors, all our reverends, County Commissioner na administration yote na jamii yote, Bwana asifiwe. Hamjambo. Enda soba. Ashe oleng. Your Deputy President, I will try to be very brief, Your Excellency, because I know you are going to two other functions. Moja ikiwa pale Kajiado East kwetu na wanakungoja sana, Your Excellency. Your Excellency, wacha niseme vile mnenaji alisema Bishop Mangura. I thought that word was meant for us and he was spot on. I think he was God sent. Kwamba umoja ni nguvu, kwamba tunahitaji kukaa kwa pamoja, na Your Excellency, hiyo iliniingia mimi sana na najua iliingia watu wengi sana. Your Excellency, najua siku hizi serikali imeshikana, tukapata broad based government, Your Excellency. Tuko na kila mtu pale ndani. Lakini Your Excellency, Kajiado ndio ilitoa hiyo mfano hapo mbele kabisa. Ni vile tu nafikiri watu hawakushika vizuri, sababu uchaguzi ulipomalizika, Your Excellency, na wewe na rais mkachaguliwa kutuongoza sisi Kenya Kwanza na chama cha UDA kwa pamoja, sisi viongozi wa UDA wenye tuko Kajiado wengi tulitambua kwamba watu wa Kajiado wamemtambua na wakachagua Governor Ole Lenku na serikali yake na Deputy Governor. Your Excellency, sisi na Mheshimiwa Ngogoyo na Mheshimiwa Seki, Mheshimiwa Parashina, Mheshimiwa Maimai na mimi kwa pamoja, Deputy Governor, tukashikana wote tukasema tunatambua Governor Lenku kama kiongozi wa jamii hii. So Your Excellency, sisi tuliwacha story ya machama tukasema twende kazi kwa pamoja. Excellency, najua Ngogoyo ameongea hapa na Parashina pia wameongea, lakini they have spoken in parables. Na kwa sababu Your Excellency wewe unanijua mimi ni kama wewe. I'm the truthful woman here. Your Excellency, hii jamii wananijua, si mimi ndio mtu wa ukweli? Wananijua kabisa, mimi ndio mtu wa ukweli, Your Excellency. Your Excellency, kile hawa viongozi walikuwa wanakueleza kwamba sisi tukija pande ile ya Nairobi tukielezwa jamaa fulani ndiye ako na ufunguo wa sisi kuongeleshwa na serikali kupata miradi, kupata maendeleo, na sisi kidogo tunachanganyikiwa. Tunachanganyikiwa sababu sisi tunajua Kiongozi wetu ni Ole Lenku. Kiongozi wetu ni Ole Lenku, na si sisi tu Kajiado, Narok, Samburu, wote waliamua msemaji wetu mwenye serikali wangenena na yeye ndio mpate kutupatia mwelekeo wa hii jamii ni Governor Ole Lenku, Your Excellency. Your Excellency, jamii hii vile Parashina amesema, tunatambua serikali yako na Mheshimiwa Rais sana. Na sisi ni watu wa mkataba. Sisi ni watu wa uhusiano. Na sisi ni watu wa urafiki kabisa. So Your Excellency, hii jamii wakisema ni wewe na rais, tuko hapo na hakuna mtu atatutoa hapo. Your Excellency, kuna ile Mheshimiwa Parashina amesema kwamba pia sisi tungehitaji kwamba mkishughulikia jamii zingine tushughulikiwe kimaendeleo. Your Excellency, kuna issue ya Amboseli. Tulikuwa tumepewa kurudishwa Kajiado County na bado hiyo process inaendelea. Tungeomba ifike Kajiado County ipate Amboseli, Your Excellency. Ya pili, Your Excellency, hii barabara yenye unaiona hapa hii ya lami, Kajiado, Mashuru, Isara. Your Excellency, kuna mahali kutoka Imaroro barabara imeharibika kabisa. Hii barabara imeharibika. Your Excellency, tunahitaji maintenance ya hii barabara ifanywe, na if it is possible ikuwe raised from low volume to a better volume, Your Excellency, ndio iweze kutushughulikia kwa kazi ya hizi lori za mchanga yenye imeshikilia vijana wetu wengi. Your Excellency, sitasema mengi, nitasema tu utushikilie kwa pamoja. Sisi vile umetuona hivyo ndio Kajiado imekaa. Hivi ndio, Your Excellency, Kajiado imekaa. Tunaomba kuendanisha pamoja na wewe. Your Excellency, vile Governor Ole Lenku ndio baba yao, mimi ndio mama yao. Asante sana, barikiwa sana. Thank you very much.
Thank you very much.